Wakala wa Majengo Tanzania TBA umeendelea kutekeleza majukumu yake kwa kasi na weledi mkubwa ili kuhakikisha majengo yote ya serikali na milki zake viko katika hadhi inayotakiwa. Mkoani Simiyu, TBA inatekeleza miradi kadhaa ikiwamo ujenzi wa ofisi, nyumba za viongozi na makazi kwa watumishi wa umma.
Miradi iliyokamilika ni ujenzi wa ofisi ya DC Maswa ambayo tuko kwenye design and build, imetekelezwa na TBA Brigade. Alafu mradi mwingine uliokamilika kwa 100% ni nyumba mbili za TBA na kwa sasa zinatumika. Hii ofisi ya DC Maswa inatumika pia. Jengo la upasuaji kwenye hospitali ya Maswa nayo imekamilika 100% na linatumika kwa sasa.
Wilaya ya Itilima ni mojawapo ya wilaya za mkoa wa Simiyu. Wafanyakazi wake wamekuwa wakifanya kazi zao kwenye ukumbi mmoja kutokana na uhaba wa ofisi uliopo.
Ufanyaji kazi kwa mazingira tulionao sasa hivi kwa kweli ni magumu sana, kwa sababu kwanza watumishi wote tunakuwa tumechanganyikana kwa idara zote, na sehemu za kufanyia kazi ni ngumu, na sehemu ya kuweka vifaa vya kufanyia kazi kama kompyuta hazitoshi.
Kando ya jengo linalotumika hivi sasa pamoja na jengo dogo analotumia mkuu wa wilaya hiyo kama ofisi yake, Wakala wa Majengo nchini TBA umetekeleza mradi mzuri wa ujenzi wa ofisi ya halmashauri ya wilaya Itilima na nyumba ya makazi ya mkuu wa wilaya hiyo, hali inayowafanya wafanyakazi hao kuwa na furaha isiyo na kifani.
Mimi naweza kusema kwa Itilima TBA mimi najivunia kwa sababu wamefanya kitu kizuri ambacho kinaonekana. Majengo kama haya ukienda halmashauri, mimi nishawahi kuwa mkurugenzi, nafahamu tulikuwa tunaweza tukajenga hata miaka miwili mitatu, lakini jengo kama hili kujengwa katika kipindi kifupi cha miezi mitano sita, kwa kweli ni ukombozi mkubwa, ni ukombozi mkubwa. Kwa hiyo mimi nasema kwa Wanaitilima sisi, tangu mimi mwenyewe kama mkuu wa wilaya na halmashauri, hatujapata shida na hawa TBA. Wamefanya kazi nzuri ya kujivunia.
Miradi yote inayotekelezwa na TBA inazingatia ubora unaotakiwa kwa kukidhi vigezo, kama anavyofafanua mratibu wa miradi mkoani humo kutoka TBA Herman Matiku.
Kujengwa katika mkoa wa Simiyu, na ninachofanya zaidi ni kuhakikisha kwamba nyumba zinajengwa kwa ubora, kwa maana kwamba tunatoa vitu kulingana na jinsi ambavyo specs au specifications za katika designing process zinasema, kwa maana kwamba material yote yanayotumika ni bora, kwa maana kokoto ni bora, sementi kama kawaida ni bora nzuri kabisa, mchanga ni bora yeah. Kwa hiyo ndicho tunachokifanya.
Sehemu kubwa ya wananchi wanaoishi karibu na miradi ya ujenzi inayotekelezwa na TBA wananufaika na miradi hiyo kwa kupata ajira.
Kampuni hiyo tunayofanyia TBA hii ndio inatufanyia maendeleo. Nimepitia kununua kiwanja nikajenga na nyumba.
TBA imeninufaisha kusomesha wadogo zangu, nimenunulia kiwanja na mambo mengine kwa ujumla.
Ni kutokana na ufanisi wa hali ya juu unaoonyeshwa na Wakala wa Majengo nchini TBA. Hakika TBA ndiye mkombozi wako.